Katibu mkuu wa UMAIF Ummul Muminina Aisha Foundation. Tuko hapa leo katika viwanja hivi vya Masjidi Makukula. Lengo na madhumuni ni kuchangia damu kwa ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwa wanawake Tanzania yanayoandaliwa na Ummul Muminina Aisha Foundation UMAIF. Tumeshirikiana na ndugu zetu wa JAI katika zoezi hili la kuchangia damu. Kama nilivyosema, ni shamra shamra ama kuelekea kilele cha mashindano, ambayo mashindano haya yanatarajiwa kuwa siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 8 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale jijini Posta kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kwa hiyo ni washukuru sana ndugu zetu wa JAI kwa ushiriki mwema na ndugu zetu wa mpango wa taifa wa damu salama ambao wao toka jana tulikuwepo hapa, na walilahi alhamdu, jana tumeweza kukusanya uniti 36 na leo hii tunaendelea na zoezi hili mpaka saa 12 jioni kuona jinsi gani tutapata uniti ngapi katika zoezi letu hili, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sadi Ahmed Salim, katibu mkuu JAI Taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari kutoka katika taasisi mbalimbali, kwa hakika siku ya leo kwetu ni siku muhimu sana. Tunamshukuru sana kiongozi wetu Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Kwa kweli uwepo wake umetupa sisi hamasa kubwa sana ya kuona jambo letu limeeleweka na litakuwa limefikia pale tunapopahitajia. Lakini ndugu zangu, kiukweli kabisa suala la damu sio suala jepesi kama tunavyoliona. Binadamu wamechanganyikiwa sana na kuona damu kila mara, kila baada ya muda tunaona mikusanyiko, mitiririko mbalimbali ya damu, hisia zinakuja kwamba labda damu hiyo sawa na binadamu. Hapana, damu ya binadamu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mengi yamezungumzwa, lakini ufupi wa kusema ni kwamba kila mmoja wetu atenge muda, ahakikishe kwamba ameshiriki katika mazoezi kama haya ya kuchangia damu, kwani damu ni sehemu ya uhai wa mwanadamu. Ukichangia damu maana yake umeingia katika harakati ya kuokoa maisha ya binadamu. Niwaombeni sana tena sana, kila mmoja ashiriki vizuri. Pia tunamshukuru tena kiongozi wetu ambaye kwa kweli ametusapoti maeneo mengi. Bahati nzuri pia ni mlezi wa taasisi ya JAI. Kwa hiyo alhamdulillah, mimi niseme kwa niaba ya wananchi wote ambao wanatuona kwa sasa, wanatusikiliza, naomba sana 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 sauti yako itumike ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa tayari kuchangia damu. Jamani, wanapoteza au tunapoteza kwa kiwango kikubwa sana, hasa upande wa kina mama. Hebu chukulia kila baada ya dakika 20 mtu mmoja anapoteza maisha kwa ajili ya kukosa damu. Wewe unalichukuliaje jambo hilo? Mimi nipo tayari kuchangia damu. Wewe je, upo tayari? Changia damu, okoa maisha. Hakika ya damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Muumba wetu. Asanteni.